Baadhi ya kina mama wanaonyonyesha na wenye watoto wachanga wanajiuliza maswali, mambo gani ambayo yanapelekea watoto kuto kupata choo? Unakuta mtoto amekaa siku 5, siku 6 hapati choo, hapati haja kubwa, amekaa wiki hapati haja kubwa, siku 10 mpaka wengine wanafikisha wiki 2 hawapati choo katika kipindi chao. Kama na wewe ulikuwa unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Kwanza kabisa nitazungumzia kuhusiana mtoto anatakiwa kupata choo mara ngapi kwa siku kulingana na umri wake, lakini pia mtoto anatakiwa kupata choo ambacho kina rangi gani katika kipindi chake. Inawezekana miezi 6 ya mwanzo, lakini pia na watoto ambao wako miezi 7 na miezi 12 au mwaka mmoja mpaka miaka 3. Mtoto anapokuwa amezaliwa, mtoto mchanga, mara nyingi watoto hawa kwenye ile siku ya kwanza au ndani ya masaa 24, asilimia 90 na zaidi huwa wanakuwa wanapata choo cha kwanza kabisa ambacho tunaita meconium. Ni choo fulani ambacho kinakuwa na rangi nyeusi. Endapo mtoto asipopata choo hichi ndani ya siku 2 tokea kuzaliwa au zaidi, basi inawezekana mtoto akawa na changamoto mbalimbali. Choo hichi huwa kinaendelea kubadilika kadiri mtoto anavyozidi kuongezeka umri. Akifikisha wiki moja, choo hichi huwa kinaendelea kubadilika, kinaweza kuwa na kijani kidogo, kinaanza kuwa cha njano akiwa na wiki moja, wiki 2, wiki 3 na kuendelea kinakuwa cha njano. Baadaye kabisa kinakuwa ni choo cha kawaida kabisa ambacho kinakuwa na rangi. Kwa mfano mtu ambaye amekanga yai, ukikanga yai kuna rangi fulani ambayo inakuwa ina unjano fulani ambayo inakuwa na vidoti vyeupe vyeupe, lakini mara nyingi inakuwa kama ni yai fulani kina unjano fulani. Ndio choo cha kawaida kwa mtoto ambaye ni mchanga mwenye umri wa wiki 1, wiki 2, wiki 3 na kuendelea. Mtoto mwenye umri wa wiki 1 huwa wanapata choo mara 4 kwa siku, na hali hii inapungua kadiri muda unavyozidi kwenda. Mpaka anapofikia miaka 2 unakuta mtoto anapata choo mara 1.7 kwa siku katika kipindi ambacho akiwa na umri wa miaka 2. Akifikisha miaka 4 anapata choo mara 1.2 kwa siku. Mara baada ya kumaliza miaka 4, ile hali ya kupata choo inakuwa sawa na mtu mzima, kwa hiyo haibadiliki. Na tunasema kwamba mtoto mchanga anapata choo kulingana na umri wake, lakini pia kulingana na maziwa gani ambayo anatumia. Watoto ambao wako chini ya miezi 6, hususan wenye mwezi 0 mpaka miezi 3, hususan wale wanaokunywa maziwa, wao huwa wanapata choo mara 5 mpaka mara 40 kwa wiki, ambao ni sawasawa na mara 2.9 kwa siku. Watoto wachanga ambao wananyonya maziwa ya mama, wao wanaweza kukaa mpaka wiki 2 wasipate choo. Cha msingi unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba mtoto anajamba, hatapiki, hana homa, hana shida yoyote ile. Lakini pia watoto wa umri huo ambao ni miezi 0 mpaka miezi 3 ambao wanatumia maziwa ambayo tunaita ni infant formula au maziwa ambayo si ya mama, wao huwa wanapata choo mara 5 mpaka mara 28. Wanapata choo mara chache zaidi kulinganisha na watoto ambao wanakunywa maziwa ya mama au wananyonya maziwa ya mama. Watoto ambao wana umri wa miezi 7 mpaka miezi 12 wao huwa wanapata choo mara 5 mpaka mara 28 kwa wiki, na wakati mwingine wanapata mara 1.8 kwa siku. Lakini watoto wanavyozidi kuwa kubwa, akiwa na mwaka mmoja mpaka miaka 3, ile hali ya kupata choo huwa mara kwa mara inapungua, unakuta anapata kama mara 21 kwa wiki, ambayo sawa na 1.2 mpaka 1.4 kwa siku. Sasa basi, wakina mama wengi huwa wanajiuliza kwa nini mtoto mchanga anakuwa hapati choo. Watoto wachanga ambao wananyonya maziwa ya mama, wao wanaweza kukaa mpaka wiki 2 wasipate choo. Cha msingi unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba mtoto anajamba, hatapiki, hana homa, hana shida yoyote ile. Mtoto anapokuwa hapati choo, hata kama amezidisha wiki 2, kama anapata mkojo au anajamba, tumbo lake halijajaa, hacheui ovyo kwa maana kwamba kutapika wala hana homa, basi hiyo hali isikutishe, ni hali ya kawaida. Constipation kwa mtoto mchanga ni tofauti kabisa na constipation kwa mtu mzima. Mtu mzima anapopata choo ambacho ni kigumu kama mavi ya mbuzi, huwa tunasema ni constipation. Lakini pia mtu mzima endapo alipata choo chini ya mara 3 kwa wiki, tunasema kwamba huyu inawezekana na constipation, na inaweza ikawa ni relative au absolute. Lakini kwa watoto wachanga au watoto wadogo ambao ni chini ya mwaka mmoja, hususan ninazungumzia watoto ambao ni wachanga wananyonya maziwa ya mama tu, maana ya constipation kwao ni pale ambapo mtoto anakuwa hajapata choo wiki 2 na zaidi, au anapokuwa anapata choo analia sana, anajikamua kwa nguvu sana. Kuna baadhi ya watoto huwa wanajikamua wakati wa kupata choo, hususan hao watoto wachanga, unakuta anafanya mm. Akifanya vile haimaanishi kwamba ni constipation. Baadhi ya wazazi huwa wanajua kwamba hii ni constipation. Si kweli, kwa sababu watoto wao wachanga misuli yao ya tumbo inakuwa haijakomaa na misuli ambayo inahusika na kutolewa kwa choo inakuwa haijakomaa. Kwa wakati mwingine anaweza kajikamua wakati wa kuchoa choo, na hiyo haina maana kwamba ana constipation.
Constipation au ana dalili ya funga choo. Kwa hiyo funga choo kwa mtoto mchanga ni kwamba mtoto kama amezidisha wiki 2 hajapata choo, inawezekana tumbo lake limejaa, au anapokuwa anapata choo anatoa choo ambacho kipe kama punje za mahindi au tunaita pellet stool, choo ambacho ni kigumu, lakini pia anapokuwa anatoa choo analia, tumbo lake limejaa. Wakati mwingine anaweza kawa amezidisha ya hizo zaidi ya wiki 2, anaweza kawa anatapika na homa, anashindwa kuongezeka uzito wake. Hii tunaweza tukasema kwamba ni constipation kwa mtoto mchanga. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea watoto wachanga na watoto kupata constipation katika maisha yao. Kwanza kabisa nitaanza kuzungumzia kuhusiana na watoto ambao wako chini ya miezi 6. Tafiti zinaonyesha kwamba akina mama ambao wananyonyesha na wenye watoto wachanga asilimia 5 mpaka 25 huwa wanaenda hospitali wakilalamika kuwa watoto wao wanakosa choo au wana dalili ya funga choo ambayo tunasema kwamba inaitwa constipation. Lakini ukiwachukua hawa akina mama ambao watoto wao wanapata changamoto ya kupata choo kwa maana kwamba wana constipation, tukichukua akina mama 100, basi wakina mama watano watoto wao ndio watakuwa na magonjwa ambayo yanapelekea wao kuto kupata choo. Inawezekana kuna shida ya mfumo wa chakula au wakati mwingine kuna shida ya mfumo wa fahamu. Nitazungumzia hapo mbele kidogo. Lakini pia wakina mama 95 wao huwa ni hali ya kawaida, inawezekana ni mabadiliko tu ya kawaida kwa watoto ambao haihusiani na magonjwa katika mfumo wa fahamu au katika mfumo wa chakula. Watoto ambao tayari wana wiki 2, wana wiki 3, labda alipata choo kile cha mwanzoni hakuwa na shida yoyote, lakini ananyonya maziwa ya mama, hajapata choo wiki 2. Unakuta wiki 2 mfululizo hajapata choo. Mtoto huyo ananyonya vizuri, hana homa, hachemki, hatapiki, tumbo lake halijajaa, anajamba, anapata mkojo kama kawaida, haina shida. Na watoto wengi ambao wako chini ya miezi 6 wanapotumia maziwa ya mama, wakati mwingine wanaweza kayameng'enya yote bila kubakiza mabaki ambayo yatakuwa ni choo. Tukianza na sababu ya kwanza kabisa kwa watoto ambao wako chini ya miezi 6 ambao kwenye ile asilimia 5 ya magonjwa, watoto wachanga, endapo kama mtoto amezaliwa ndani ya masaa 24 hajapata kile choo cha mwanzoni, unajua kama mtoto huyu anaweza kawa na hitilafu. Kama amefikisha mpaka masaa 48 hajapata choo cha kwanza, kuna sababu ambazo zinapelekea. Sababu ya kwanza kabisa inawezekana ana magonjwa ambayo ya kuzaliwa nayo au ulemavu katika mfumo wa chakula. Kuna ugonjwa unaitwa Hirschsprung disease. Ni ugonjwa ambao unahusisha mjongeo wa chakula unakuta umepungua, mwisho wa siku mtoto anakosa choo katika kipindi chake akiwa ametoka kuzaliwa. Unakuta hapitishi choo, tumbo linaendelea kujaa na anaendelea kupata. Bila sababu nyingine inawezekana ile njia ya haja kubwa ambayo tunasema kwamba ni anus haiko wazi, tunaita ni imperforated anus, kwa maana kwamba ile njia ya haja kubwa haijafunguka. Kuna baadhi ya watoto ile njia ya haja kubwa inakuwa ndogo kuliko kawaida ambayo tunaita anal stenosis. Kuna baadhi ya watoto ambao unaweza kuta wakati anazaliwa mama alikuwa na uchungu ambao ni pingamizi au alikuwa na changamoto mbalimbali, mtoto huyu akapata shida tunaita asphyxia, kukosa hewa. Akashindwa kulia kwa wakati na kupata hewa ya kutosha kwenye ubongo. Mwisho wa siku atapata changamoto, ubongo wake utapata shida, atapata cerebral palsy na mwisho wa siku anaweza kawa kwenye changamoto ya kupata choo. Baadhi ya watoto wanaweza kawa walilazwa kwa sababu nyingine zozote zile, mwisho wa siku akawa na electrolyte imbalance au madini yao hayakukaa vizuri kwenye damu. Kwa hiyo unakuta mtoto ana ongezeko la calcium kwenye damu ambayo tunaita hypercalcemia. Kuna baadhi ya watoto wanakuwa na upungufu wa potassium kwenye damu tunaita hypokalemia. Pia kuna baadhi ya watoto wanaweza kawa na upungufu wa homoni ya madini joto ambayo tunaita hypothyroidism. Kuna baadhi ya watoto wanakuwa na magonjwa mengine ambayo ni ya ulemavu kama cystic fibrosis na magonjwa mengine ambayo yanahusisha mfumo wa fahamu, kwa mfano mgongo wazi na changamoto nyingine nyingi tu. Watoto ambao hawajapata choo, nazungumzia watoto ambao tayari wana wiki 2, wana wiki 3, labda alipata choo kile cha mwanzoni hakuwa na shida yoyote, lakini ananyonya maziwa ya mama, hajapata choo wiki 2, wiki 2 mfululizo hajapata choo. Mtoto huyo ananyonya vizuri, hana homa, hachemki, hatapiki, tumbo lake halijajaa, anajamba, anapata mkojo kama kawaida, haina shida, isikupe wasiwasi. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuweza kufanya. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha unampa maziwa yako we mama ya kutosha, wala usihofu. Unapompa maziwa yako we mama, tunasema kwamba maziwa ya mama, maziwa haya yana kiwango kikubwa sana cha maji. Tunasema kwamba kwenye maziwa kuna asilimia 87 ya maji, asilimia 7 ni lactose ambayo tunaweza tukasema kwamba ni carbohydrate, asilimia 4 ni fat na asilimia 1 ni protein. Kwa hiyo maziwa ya mama yana maji mengi. Unapompa maziwa mtoto huyu ataendelea kuwa vizuri na mwisho wa siku atakojoa. Na watoto wengi ambao wako chini ya miezi 6 wanapotumia maziwa ya mama, wakati mwingine wanaweza kayameng'enya yote bila kubakiza mabaki ambayo yatakuwa ni choo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Jambo lingine ambalo unaweza kulifanya, unaweza kumfanyia massage. Kuna video ambayo nilizungumzia kuhusiana na massage, unaweza click suggestion hapa juu ukasikiliza video hiyo baada ya kumaliza kusikiliza video hii.
Lakini pia kuna baadhi unaweza ukafanya massage ambayo tunaita bicycle, ukamshika mtoto kwenye miguu yake na ukamfanyia massage ukimgusia kwenye tumbo kama unavyoona kwenye picha. Unaweza ukaona jinsi ya kufanya. Lakini pia ukishamfanyia massage relax, usiwe na wasiwasi. Kwa wale watoto ambao wanatumia infant formula au maziwa ambayo si ya mama, maziwa haya huwa yana kiwango fulani cha madini chuma. Madini chuma wakati mwingine anaweza kapelekea mtoto mdogo akapata constipation au choo chake asipate choo kwa wakati. Sasa sijasema kwamba uache kumpa maziwa haya au infant formula kwa sababu ya madini chuma ambayo yako ndani yake. Madini chuma ni muhimu sana kwa mtoto mchanga ili kuweza kumlinda asipate upungufu wa damu katika kipindi chake cha maisha yake. Kwa hiyo badala yake ni vema kuhakikisha kwamba unaendelea kumpa maziwa hayo, lakini pia unaweza ukaenda hospitali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaonana na daktari bingwa wa watoto aweze kukushauri na vitu gani vya kuweza kufanya. Kuna watu huwa wanawapa watoto grip water, unakuta anampa lactulose au anampa maji. Watoto hawa hawahitaji maji kwa sababu maziwa ya mama kama nilivyosema yana maji ya kutosha, na watoto hawa kwa wastani wanahitaji mils 700 tu ni za fluid katika mwili wao. Kwa hiyo anapokunywa maziwa ya mama yanatosha kabisa kumpa hizo mils 700 na viinilishe vya kutosha katika kipindi cha maisha yake, hususan miezi 6 ya mwanzoni.